Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Nanili ameamua kuingilia kati bwana.
Lomi 3D.
Mpenzi wa SHILOLE.
SHILOLE official ambao ni mpya. Mimi unajua Agnes aliingilia kati baada ya kuwa amepostiwa kibamia. Akasema nani baada ya SHILOLE kupost kibamia, yule Agnes akawa ameingia kati na akasema kwamba hivi. Akasema kwamba mwanaume la ya mwanaume ni mashine. Kwa maana yake alikuwa anamuongelea nani? Alikuwa anamuongelea mume wake, anamuelezea kwamba UCHEBE yupoje, kwamba ni mashine. SHILOLE kaona ni kibamia na SHILOLE kaona ni kibamia, lakini yeye akaona ni, akasema kwamba ni mashine.
Sio kibamia.
Sasa maneno yanaendelea mtandaoni. Leo tumemwona UCHEBE ameweza kuongea kwamba toka kuna watu wakitoka katika maisha yako milango ya baraka inafanyaje?
Inafunguka.
Inafunguka.
Unaanza kuona mambo yanaenda simple kabisa.
Unaanza kwenda simple, michongo inakuwa mingi, unaanza kupata pesa kama yote. Kwa hiyo maana yake ikaonekana watu wakatafasiri kumbe alipokuwa kwa Shishi mambo yalikuwa hayaendi, hapati mchongo, magari yenyewe yakiharibika, hapati wa kutengeneza, yani gari hata hawaleti wa kutengeneza, na hata wakileta wanakuambia hela baadaye nitakuletea.
Hayaendi.
UCHEBE wewe si ndugu yangu mshikaji, kwa hiyo hela utapokea baadaye, vitu kama hivyo. Kwa maana yake milango ilikuwa imezibwa, ilikuwa imefungwa. Alikuwa hapati pesa mshikaji. Kwa hiyo majungu yanaendelea. Sasa huyu hapa Lomi 3D, Lomi ambaye ni mpenzi wake na SHILOLE, naye akasema kwamba hapana, kwa nini unaendelea kumwataki mpenzi wangu? Kwa nini unamshambulia sana nanili SHILOLE? Acha mimi nitoe neno, acha mimi niongee ya kwangu. Na yeye ametoa sasa neno. Lakini mimi nashindwa kumuelewa 3D huyu Lomi. Mara akifanyia interview anasema kwamba ni mshikaji, yeye ni mfanyakazi wa SHILOLE. Lakini tena kwenye ugomvi yumo.
Kwenye ugomvi anaingilia.
Sielewi ni kwa nini.
Sasa huyu Romi anasema kwamba ambaye ni mpenzi wake mpya na SHILOLE, anasema kwamba usipokumbuka unapotoka huwezi kufika unapokwenda. Romi ni neno ni michambo.
Ana maneno.
Usipokumbuka huwezi kujua, Anasema jifunze kushukuru, jifunze kutoa shukrani.
unapotoka huwezi kufika unapokwenda.
Wanaokupampu leo, kesho wanakuona kimeo.
Da.
Akasema kwamba ushamba mzigo, hashtag hiyo, hashtag ushamba mzigo, hashtag ostadhi Majungu.
Ustadhi Majungu, ushamba mzigo. Kwa Ustadhi Majungu maana yake ni UCHEBE.
Hapo tayari.
UCHEBE maana yake ndo stars, tunamfahamu ni stars.
Ambaye sasa hivi watu wanamuona kama
Alafu anatoa majungu, anatoa vidongo, kila kukicha anatoa vidongo.
Kwa hiyo huyu Romi anataka UCHEBE amshukuru SHILOLE.
Akumbuka alikotoka, maana hataweza kufika kule anakokwenda, kwa sababu huenda watu waweza kusema hivi, sasa kama huyu hapa yule mtu fulani uliachana naye na alikuwa na pesa zake ukawa unamuongea vibaya, sisi hatukuhitaji kwa kweli. Kwa maana yake hata unachotaka kwenda hautofika, kwa sababu huku umeshachafua, kwamba hujatoa shukrani kule ulikotoka, alafu unataka kufika sehemu fulani, wewe wanakukataa mapema sana kabla hujafika sehemu yoyote. Kwa hiyo ukubali na ushukuru ulikotoka, uwashukuru watu waliokutoa ili uweze kufika kule unakokwenda. Yalikuwa ni maneno ya Lomi mpenzi wake na SHILOLE.
Huyu hapa anasema kwamba hatutaki maneno na wewe please. Kausha bro.
Timu UCHEBE.
Timu Chebo ye. Hatutaki maneno
na wewe blaza. Kausha.
Romy Jons akaja akasema simetaka show.
Simetaka show. Acha niwape dawa. Watu mambo ni mazito jamani, mitandao hii ni burudani.
Huyu anasema kwamba kumtongoza huyo Shishi unajiona wa juu na mwenye misamiati na methali mingi. Anasema kwamba ila kaa ukijua yaliyomkuta mwenzio na wewe yatakukuta tu. Kama yalimshinda mwenzio na wewe yatakushinda tu. Kuna kitu ukikaa nacho ndani unakifahamu zaidi kuliko kukiangalia kwa nje. Kuwa makini, acha kumaliza maneno yote leo, kuna kesho pia.
Hifadhi maneno. Wanampiga,
Vitisho.
wanamtisha kwamba wewe mwenzako akakane ndani, akaona vitu, akaona kuna mapungufu, akaona kuna kitu fulani ambacho kiko sawa, halafu leo hii unaanza kutoa maneno. Yaani haya ambayo hii post hii, hizi comment zinakuwa zinatokea pia kwa nani? Kwa Agnes. Agnes juzi ameposti, watu wakaanza kwamba usiseme hivyo, mwenzako ameyaona mengi, usije ukaanza kulia, ameishi naye miaka kadhaa, usije ukaanza kutulia tena hapa Insta. Na wewe hapo naye Lomi naye wanamshauri hivyo hivyo. Mambo ni mazito.
Anasema kwamba wewe umesema hutembei na shishi, sasa vijembe vya nini?
Of course. Ni watu ambao ukimuuliza kuhusiana na shisha nasema sijui namna washikaji si nini zimeenda zikarudi, lakini kwenye vijembe yupo naye namba moja. Sijui ni kwa nini.
Huyu anasema kwamba huyu mwanaume anaonekana na sifa nyingi sana. Wanaume wa hivi kwa kuroga wanawake huwawezi, ili tu wahongwe.
Kwa hiyo Romi inaonekana anatumia ndumba.
Anatumia ndumba.
Tumia dawa. Tayari sana.
Kwa sasa kwamba kabisa ostadhi kawa limbukeni mno. Kwa sasa kwamba tunakupenda Shemlake, naomba umsihi sana asijibu, amuone takataka limbukeni la maisha na macho yake kama vitundu vya vifungo. Kwa sasa kwamba na wakisha kuona kimeo wanakutengenezea pombe walewe. Watakutengenezea pombe ulewe mpaka walale mitaroni.
Yeah.
Kwa sasa kwamba wewe kufia nyota, kwamba wewe kufikia nyota ya UCHEBE huwezi, labda ufe.
Bado sana.
Kwamba yani kuteleza na ule upepo wa UCHEBE aliopata kwa SHILOLE.
nyota wa UCHEBE. UCHEBE ambaye ni superstar. Ambaye ni superstar ambaye haimbi.
Anasema yeye ni superstar, sio mwanamuziki.
Alafu sio mwanamuziki, anajulikana. Na watu wote wanamjua, lakini haimbi wala nini. Okay?
Anasema kwamba sasa Romi naye anataka ustaa kama huo.
Kufikia pale. Ila Romi unajua anaweza kawahi kuingia kwenye star kuliko hata UCHEBE.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu unajua yani yupo ameingia kwenye kipindi ambacho kuna maamsha kama yote. Sasa Romi asiwe anajulikana, si ameweza kujulikana. Kujua mwaka ukate. Akiwa anaendea matukio kama haya, ashakuwa zaidi ya UCHEBE.
Anasema kwamba hayo ni maneno ya kike brother. Ukiachana na huyo shishi ndo utajua hii caption ulijiandikia mwenyewe na wanafiki wa Insta ndo walikupampu.
Sio unaosema kwamba ana Shilo nani UCHEBE wamempampu. Ipo siku utaanza kulaumu kwa nini mimi nilifika huku, kwa nini niliingia hapa.
Kwa sasa kwamba kwa hiyo unamaanisha nitafute ajira niache kufata fata matajiri nyuma nyuma au? Akasema kwamba dogo, pesa kidogo tu umeanza kuwa na motivation, umeanza kuwa motivational speaker kweli.
Kujulikana tu siku mbili tatu kwa SHILOLE umeweza kuwa unatoa neno.
Umeanza kuwa motivational speaker. Kwa sasa kwamba hapa unagombaniwa, hapo unaogombaniwa ni ubwabwa wa SHILOLE. Mwe njaa itawaua vijana wa siku hizi. Tafuteni hela, kila siku mtaonekana vituko kwa kulelewa. Hata wewe yatakukuta tu kama yaliyomkuta mwenzio.
Yaliyomkuta UCHEBE. Endapo
Kwamba hapa kinachogombaniwa ni kipunga.
Ni pesa, Wapate pakula.
Ubwabwa.
Lakini endapo kama Romi apigi anaweza kadumu. Romi yeye labda apigi, sio mgomvi. Hatujui ni nini vya ziada vilivyokuwa mle ndani vinaendelea.
Huyu hapa anasema kwamba ni ostadhi kweli. Wewe koo na mjibu UCHEBE, si ndivyo? Au yote hayo ni nini unataka? Unatafuta kiki? Nakushauri, lakini nakushauri tafuta kiki. Kwa mfano singizia umekufa kama alivyofanya yule star wa Singeli Meja Kunta. Hapo utakuwa maarufu, bila hivyo zero.
Utasikia tu maarufu kwa majirani.
Kwa singizia.
Meja Kunta alisingizia amekufa.
Meja Kunta Singeli yule umemsahau?
Alisingizia amekufa alafu akafufuka.
Akafufuka.
Wakasema wewe watu washakufa mno. Wewe hapo na deshi Mara saba zima mara sita alafu ni deshi unakufa siku moja.
Mr. Nice alikufa mara saba. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.